Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تكفنا من شرور الحادثات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Tuna mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kwenye siku hii yetu ya leo inshallah kuweza kukutana kwa ajili ya kukumbushana yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatuja kuja kwenye maudhui yetu hasa yale ambayo ni mukarrar ya leo, napenda kuwakumbusha kidogo pale tulipokomelea kwenye darasa yetu ya Ramadhani iliyopita. Ramadhani iliyopita kwenye msikiti huu ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 26 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tarehe 5 ya mwezi wa Septemba mwaka wa 2010, Tulimaliza darasa zetu hapa, ikiwa ni darasa ya mwisho hiyo. Kumbukeni haya ambayo nayakumbuka, mengine yatakuwa ni muhimu kwenu. Na kwenye darasa yetu hiyo ya kukamilisha ya mwaka jana tuligusia mambo mengi, lakini baadhi ya mambo muhimu ambayo tuliyagusia ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tulifika kwenye aya ya 92 ya Surat Al-An'am. Pili, tukaona ya kwamba hii aya ya pili ya surati ya aya 92 ya surati Al-An'am kadhalika ilikuwa na ushirikiano mkubwa kabisa na aya ya 91 vile vile ya surati Al-An'am. Tatu, tukaona ya kwamba Qur'ani tukufu ni kitabu mubarak kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani tukufu ni kitabu kilichobarikiwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yoyote anayesoma Qur'ani anasoma kitabu kilichobarikiwa ni Mwenyezi Mungu, na yeye yuko ndani ya baraka hizo. Ukifungua msahafu wakati wowote, wasoma sura yoyote, unasoma kitabu kilichobarikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabun mubarakun, kilichobarikiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, tukajua ya kwamba hii Qur'ani tukufu ina vitilia nguvu na kuviunga mkono vitabu vilivyopita. Inatilia nguvu vitabu vilivyopita. Qur'ani ni kitabu cha tano. Kwanza tulikuwa na Suhufu Ibrahim, pili tukawa na Taurati ya Mtume Musa, tatu tukawa na Zabur ya Mtume Daud, nne tukawa na Injili ya Mtume Isa alayhi salam. Qur'ani tukufu imekuja kuvitilia nguvu vitabu hivyo vyote vilivyopita. Na katika masala haya tukaona mambo mawili ambayo ni muhimu kwetu tuyakumbuke, tusiyasahau kabisa katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Suhufu Ibrahim pamoja na Taurat za Mtume Musa alayhi salam, vitabu viwili hivi vyote vimetajwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwenye aya za 33 mpaka 41 na kuendelea katika surati An-Najm. Ukisoma surati An-Najm hasa kuanzia aya 33 na kuendelea, huwa ni sawa sawa ya kwamba unasoma Taurat na unasoma Suhufu Ibrahim. Yale yaliyoko katika Taurat na yale yaliyoko katika Suhufu Ibrahim ndiyo yaliyoko katika Qur'ani tukufu ukisoma surati An-Najm. Kwa mfano nikikukumbusha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, afara'aita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda 'indahu 'ilmul ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa wa anna ila rabbika al-muntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna wa anna alayhi an-nash'ata al-ukhra wa annahu huwa aghna wa aqna wa annahu huwa rabbu ash-shi'ra. Haya maneno yote niliyosoma yalikuwako katika Taurat, Na yaliyokuwa katika suhuf Ibrahim na yamo ndani ya Qur'ani katika surati An-Najm. Hayo hayo, ingawaje lugha ni tofauti. Ingawaje lugha ni tofauti. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Rafiki yangu, Qur'ani imekuja kwa lugha gani? Suhufu Ibrahim imekuja kwa lugha gani? Suhufu Ibrahim zilikuwa kwa lugha gani? Kiibrani. Alafu Taurati ya Musa Ibrani vile vile. Haya, anasema Suhufu Ibrahim na Taurati zilikuwa katika lugha ya Kiibrani, kwa lugha nyingine lugha ya Kisarayani ambayo inazungumzwa kule Uyahudi. Zilikuwa ndizo vitabu vilivyokuja kwa lugha hiyo. Labda ulikuwa muyasahau haya, manake mwaka jana tuliyasema. Kijana wangu bado anayakumbuka haya. Kadhalika haya maneno niliyoyasoma vile vile nilivyoyasoma ndivyo yalivyokuja katika Qur'an, ndivyo yalivyokuja katika Suhufu Ibrahim, ndivyo yalivyokuja katika Taurati ya nani? Ya Musa. Jambo la pili, Qur'ani inatilia nguvu kadhalika maneno haya yaliyoko ndani ya Qur'ani yako katika surati Al-A'la, sabbihisma rabbika al-a'la. Vile unavyoisoma sabbihisma rabbika al-a'la ndivyo ilivyokuwa katika Suhufu Ibrahim, ndivyo ilivyokuwa katika nani? Taurati, Injili. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Inna hadha huwa man? Al-Quran al-Karim. Hii Qur'ani tunayosoma la fi suhufi al-ula, iko katika vitabu vya kwanza, suhufi Ibrahim wa Musa. Hii Qur'ani, hii surati Sabbih isma rabbikal a'la, lau utafungua Taurati utaikuta iko, lau utafungua na suhufu Ibrahim utaikuta iko, ingawaje lugha ni nini? Ni tofauti. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kuviunga mkono vitabu vilivyofanya nini? Vilivyopita. Tumeelewana nafikiri. Haya, jambo jingine la tano, hii aya ya 92 ya Surat Al-An'am, chambilecho wanavyuoni wetu wanasema taalimu min Allah Ta'ala, ni mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, anna alqasda alawwal, ya kwamba lengo la kwanza kabisa lilqur'ani alkarim, la hii Qur'ani tukufu, indharu ahli Makka, ni kuwaonya watu wa Makka. Qur'ani imekuja lengo lake la kwanza kabisa ni kuwaonya watu wa Makka, alladhina, ambao lam yatihim nadhirun, hawajawahi kujiliwa ni muonyaji, mundu ayami Ismail wa abihi Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabii Ibrahim aje mpaka Makka. Kwanza akamleta mkewe na mwanawe. Haya, kijana wangu, mke gani wa Ibrahim aliyeletwa Makka? Hajar. Na mtoto gani? Ismail na mamake waliletwa mpaka Makka. Ismail kwa bado ni mtoto mdogo yuanyonya sasa, akaja akae kwa yeye na mamake. Ibrahim alayhi salam akarudi zake mpaka Al-Quds, na Ismail akabakia Makka mpaka akakua, mpaka akawa mkubwa, mpaka akaoa. Halafu Mtume Ibrahim alayhi salam akaambiwa aje Makka. Alipokuja Makka akashirikiana na mtoto wake Ismail kuijenga Al-Kaaba. Wakaijenga Al-Kaaba mpaka wakaimaliza. Kisha huyo akarudi zake, akabakia nani? Nabii Ismail ambaye Mwenyezi Mungu alimpa utume. Tangu enzi ya Mtume Ismail mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka hawakupata muonyaji mwingine.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kwanza kabisa kuileta Qur'ani ni kuja kuwaonya watu wa Maka ambao hawakuwahi kupata mtume mwingine baada ya Mtume Ismail alayhi assalam. Usiyasahau maneno haya, usije ukayasahau kabisa. Ndio anasema lengo la kwanza ni hilo. Haya maneno ambayo nayasema hivi sasa ya kwamba lengo la kwanza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumletea Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuja kuwaonya watu wa Maka ambao hawakupata muonyaji tangu Nabii Ismail alipoondoka ulimwenguni. Yametajwa katika surati Sajda na yametajwa katika surati Yasin. Ukifungua katika surati Sajda aya ya kwanza tu mpaka aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Haya na maneno kama haya yametajwa katika surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kwa hivyo watu wa Makka hawakuwahi kupata muonyaji tangu aondoke Mtume Ismail ila alipokuja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lengo la kwanza, pamoja na malengo mengi yaliyoko katika Qur'ani, ilikuwa ni kuwaonya watu wa Makka ambao bado hawajapata muonyaji tangu Nabii Ismail alayhi salam. Alafu Qur'ani ikaanza kuenezwa katika dunia nzima mpaka nao watu wa huku kwetu wakaweza kupata kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri maneno haya kwa waziwazi inshallah kwenu nyote. Tuwatane na mambo ya mwaka jana, tuwatane na maudhui ya mwaka jana, tuje mwaka huu tulionao hivi sasa, mwaka wa 1432, mwaka wa 2011. Tuje katika maudhui ya mwaka huu. Katika maudhui ya mwaka huu insha Allahu Taala tunaachana na Surati al-Kahf. Mwaka jana tulikuwa na Surati al-Kahf, mwaka huu tunaachana nayo. Tunaiacha, sio kwamba tuichukia, tunataka kuleta mambo mengine ambayo mwaka jana hatukuwa nayo. Tunakuja katika Surati al-Hajj. Katika Surati al-Hajj kwenye darasa yetu ya mwaka huu inshallah tunaanza na aya ya 65. Tunaanza na aya ngapi? Tunaanza na aya ya 65 ambayo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idhni inna Allaha bin-nasi laraufur rahim. Maneno makubwa kabisa ambayo anatuambia nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuambiwa na sisi, alam tara, kwani hujui? Usije ukaniambia shekha nkosea, tara nkuona. Sikiliza vizuri kabisa. Alam tara, kwani hujui, anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sakhara lakum, amekudhalilishieni nyinyi, ma fil ardhi, vitu vyote vilivyo katika ardhi amevifanya dhalili kwa ajili yenu nyinyi wanadamu. Walfulka, na amezifanya marekebu, tajri fil bahri, zinapita pita baharini huko, biamrihi, kwa amri yake. Wayumsiku samaa, na yuwazizuilia mbingu, antaka ala al-ardhi, zisije zikaanguka juu ya ardhi hii, illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Akitaka Mwenyezi Mungu mbingu zianguke, zitaanguka juu ya ardhi hii. Na mbingu ikianguka hapa, si twenda wapi? Rafiki yangu, twenda wapi tukiangukiwa ni mbingu? Ha? Ati? Hata sikusikia. Mwenyezi Mungu anazuia mbingu zisije zikaanguka juu ya ardhi hii illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Akitaka aweza kuziambia mbingu poromokeni, zikaporomoka zikaja zikatuangukia sisi. Mbingu ziko ngapi? Saba. Tena Mwenyezi Mungu akazisifu shidadan, wa banaina fawqakum sab'an shidadan. Nini maana ya shidada? Madhubuti, zilizo na nguvu. Zikiporomoka huko hakuna kitakachobakia, hakuna kitakachobakia. Watu wote watafyandwa fyandwa waondoke ulimwenguni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazizuia zisianguke. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hujui wewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhalilisha yote yaliyoko katika ardhi, ameyadhalilisha kwa ajili yenu, na merekebu zinapita baharini kwa amri yake. Wayumsiku samaa, na anazizuia mbingu, antakaa ala al-ardhi, zisije zikaanguka juu ya ardhi, illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Inna Allaha, kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binnasi, kwa ajili ya watu, la raufun, ni mpole tena rahim, mwenye huruma kwao. Lau kama si upole wake, kama si huruma, walau kama si huruma yake kadhalika, basi ingelikuwa hakuna mtu katika dunia hii. Manake kila siku watu wanamkosea Mwenyezi Mungu. Ni kweli au si kweli? Kila siku. Lakini kwa ajili ya huruma yake na kwa ajili ya upole wake, binadamu wanapata nafuu, wanabakia bado katika ardhi hii na Mwenyezi Mungu anawaacha. Aya hii ya 65 ya Surat al-Hajj imegusia jumla ngapi? Nne. Ina sentences zipatazo ngapi? Nne. Jumla ya kwanza ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard. Jumla ya pili neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal fulka tajri fil bahri biamri. Jumla ya tatu neno lake Allah Jalla Jalalu, wayumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa biidhni. Jumla ya nne neno lake Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Hizo ni jumla nne ambazo ziko katika aya ya 65 ya surati Al-Hajj. Inabidi tuzitukue moja baada ya moja. Inabidi tuzitukue moja baada ya moja. Tuje katika jumla ya kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard. Chambilecho wanavyuoni wanasema kabla dhihabi ba'idan, kabla hatuja kwenda mbali sana, kabla hatuja kwenda huko, tunagusia mambo mawili. Jambo la kwanza ni matumizi ya neno la Kiarabu alam tara. Jambo la pili, nini maana ya sakhara katika lugha ya Kiarabu? Kama tutafika hapo, kama hatukufika inshallah kesho tuko hapa tena. Darasa yetu hapa ni ya leo juma ngapi? Ijumaa, na kesho Jumamosi inshallah tuko hapa. Siku ya Jumapili mnajua tunakwenda wapi? Tunakwenda Masjid Umm Kulthum iliyofunguliwa juzi pita huko. Umesema kwa itaji rafiki yangu Kizingo. Haya, usije ukachelewa huko pia inshallah. Haya, tuje katika masala ya alam tara. Masala ya alam tara, Nisikiliza vizuri rafiki yangu na nisikiliza. Alam tara, tunapiga mifano kama minne au mitatu ya hili neno alam tara. Mfano wa kwanza kabisa uko katika aya ya 258 katika surati al-Baqara. Mfano wa kwanza uko katika aya ya 258 katika surati al-Baqara. Anasema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yuwatuambia na sisi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Sikiliza maneno anasema nini haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kwani hukuwahi kusikia habari, ila alladhi, za yule mtu ambaye haja Ibrahima fi rabbih, alihujiana na Mtume Ibrahim kumhusu Mola wake. Idh qala Ibrahimu, pindi aliposema Ibrahim kumwambia mfalme kafiri, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye yuwatoa uhai na yuwakosesha watu uhai. Qala, akasema yule mfalume kafiri, ana uhyi wa umit, vile vile mimi vile vile nami natoa uhai na nawakosesha watu uhai. Qala Ibrahim, akasema Mtume Ibrahim, fa inna Allaha, basi kwa kweli Mwenyezi Mungu, yati bishamsi min almashriq, kila siku yualileta jua kutoka mashariki, kama wewe na wewe una uwezo, fati biha min almaghrib, lilete kutoka wapi? Kutoka upande wa maghrib. Fabuhita alladhi kafara, akahizika. Chambilecho Sheikh Abdullah marehemu huko aliko, Mwenyezi Mungu amrehemu, akahizika au akafedheheka yule kafiri. Mwenyezi Mungu kila siku aleta jua kutoka mashariki, hana wewe lilete kutoka magharibi. Aliweza? Hakuweza. Kilichomfanya asiweze ni nini? Na yeye alisema yuwatoa uhai pia. Kama mtu anayetoa uhai anashindwa ni kuleta jua upande mwingine, mbona hakuweza? Alikuwa anasema maneno ya urongo, alikuwa yosema maneno ya urongo. Katika dunia ya leo, mpaka kufanyike nini ili jua litoke magharibi lile mashariki? Katika ulimwengu wa leo, mpaka kufanyike nini mpaka tulione jua latoka magharibi lenda mashariki badala ya kutoka mashariki kuna magharibi? Nani ajuae? Nani hapa msomi ambaye anaweza kutuelezea mushkili huu akautatua? Wataka kujaribu siku ya Kiyama? Nasema leo mimi leo siku ya Kiyama yate hivyo hivyo ya Mwenyezi Mungu. Leo mpaka kufanyike nini ili jua kuwe kuna uwezekano wa kutoka magharibi likenda wapi? Mashariki, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi. Suleiman anataka kuzungumza, hebu sema.
Unajua mwezi ya safiri siku zote, usiku na mchana, kutoka upande ya maghrib kuelekea upande ya mashariki mwezi.
Nini hiyo? Mwezi.
Sasa na ardhi ni vile vile, yani ushahidi ni kwamba mwezi unapoandama siku ya kwanza wakati ya maghrib mwezi umechomoza ni hilal. Siku ya pili ifika tena maghrib mwezi umesonga juu.
Ndugu zangu, mwasikia maneno hayo? Mwasikia? Haya, endelea.
Siku ya tatu fika maghrib mwezi yazidi kusonga, yatoka upande ya maghrib yaelekea wapi? Mashariki, mpaka inapofika tarehe 14 usiku wa kuamkia 15 inakuwa wakati ya maghrib jua ya kutwa na mwezi ya chomoza. Na hii imekuja na Qur'an.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq. Fala uqsimu bishafaq, kulingamana na tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farsi, fala uqsimu bishafaq, ninaapa kwa jua, wekundu wa jua lichwapo. Jua inapokutwa ni wakati ya maghrib, kuna wekundu, na wekundu wa jua lichwapo ni mkubwa zaidi kuliko wekundu wa jua lichomozapo. Sasa fala uqsimu bishafaq, ninaapa kwa wekundu wa jua lichwapo. Ni wakati gani huo? Ni wakati wa maghrib. Walleili wama wasaq, na usiku na unavyovikusanya. Walqamari idha ittasaq, na mwezi unapokamilika. Mwezi unakamilika lini? Hiyo hiyo wakati ya maghrib, jua inakutwa, usiku unaingia, unavikusanya, na mwezi iko upande ya mashariki, imekamilika. Sawa. Sasa hiyo mwezi yasafiri kutoka upande ya maghrib yaelekea upande ya wapi? Ya mashariki. Na mwaka jana tukasema hiyo ndio saa ya Mwenyezi Mungu. Ni kama ile dakika inatoka 12 inakuja kwa 1 2 3. Ukiona mwezi iko juu ya kichwa yako ni tarehe 7. Tunapata vipimo kamili ya kujua hisabu ya Mwenyezi Mungu. Wal qamara qaddarnahu manazil. Ukiona mwezi wakati ya maghrib imekulenga juu ya kichwa yako, hii mbingu imegawanywa mara mbili, kuna nusu na nusu. Maanake binadamu wakati wote anaona nusu ya mbingu, haoni mbingu yote. Wakati ya maghrib tunaona nusu ya mbingu. Kisha mwezi unapokamilika, ndio mwaka jana tukasema hesabu ya kwamba hii mbingu tunaigawanya, ile jua yenyewe ndio 12, jua ndio 12, mwezi ndio dakika. Sasa chukua kwa akili yako kwamba wakati ya maghrib 12 jua inaanguka, sawa, inakutwa. Sasa hii mbingu tunaigawanya 1 2 3 juu ya kichwa yako, 4 5 6 ndio mwezi umekamilika. Hiyo ndio nusu ya mbingu, ndio wakati wote unaona. Nusu nyingine ya ile saa utaiona wakati ya maghrib, inakubidi mpaka ungojee tena wakati ya nini? Ya asubuhi. Vipi? Kwa sababu asubuhi wakati ya maghrib jua inakutwa na mwezi inachomoza na mwezi umekamilika, na utapata nuru ya mwezi usiku kucha kuanzia maghrib mpaka asubuhi. Ukifuata ile mwezi wakati ya maghrib kuna Badr, mwezi umekamilika. Fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq, na mwezi unapokamilika. Mwezi umekamilika utapata nuru ya mwezi kuanzia maghrib mpaka asubuhi. Asubuhi utakuta kwamba jua yachomoza upande ya mashariki na mwezi yakutwa upande ya wapi? Ya maghrib. Na hii ardhi tuko katikati, ni ile ile nusu. Narudia tena, siku mwezi umekamilika, jua inakuta upande ya wapi? Ya maghrib. Ardhi tuko katikati, na mwezi iko upande gani? Upande ya mashariki. Siku ya pili yake sasa asubuhi inakuwa kwamba jua inapochomoza upande ya mashariki na mwezi ambao umekamilika unakuta upande wa wapi? Wa maghrib. Sasa utaona kwamba hiyo mwezi imesafiri kutoka upande ya maghrib, imekuja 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 mpaka imefika maghrib, ile nusu. Kwa hivyo imesafiri kutoka upande ya maghrib ile inaelekea upande ya mashariki. Ikifika asubuhi tarehe 15 ile 14 ifika asubuhi, utaona kwamba jua yachomoza na mwezi unakutwa. Siku ya pili yake sasa tarehe 16 tunaona kwamba jua yachomoza wakati ya asubuhi na mwezi imepanda kidogo juu. Siku ya pili yake tena jua yachomoza, mwezi inafanya inasonga. Kwa hivyo yasafiri kutoka upande ya magharib yaelekea upande wapi? Siku zote. Da Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Ninaapa kwa jua na mwangaza wake na mwezi unapoliandama.
Sasa mwezi siku zote yaandama nini? Jua. Sisi tunavyofundisha watu wanavyofundisha skuli kwamba hii mwezi yaonekana kama kwamba yaizunguka hii ardhi, lakini sivyo. Ukiwa katika ardhi hapo utasema sawa, mwezi yaizunguka ardhi, lakini sivyo. Mwezi yazunguka jua, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, na ardhi pia yazunguka jua. Sasa wakati mwezi inazunguka jua na ardhi yazunguka jua, zinapishana. Inakuwa mara nyingine mwezi uko upande ya mchana ya jua ya ardhi, mara nyingine inakuwa upande ya usiku ya ardhi, zinapishana, lakini safari ni ile ile moja, zinafuata nini? Jua. Kwa hivyo ile safari ya mwezi ibadilishe system, itabidi sasa mwezi badala kutoka upande ya maghrib kuelekea upande ya mashrik, itabidi mwezi ifanye nini? Ibadilishe system, itoke upande ya maghrib ielekee upande ya wapi? Ya mashrik. Ndio system itabadilika. Afwan Sheikh. Shamaliza.
Hiyo sayansi ngumu kabisa. Ni nani ambaye aweza kusimama tena akaisema? Sayansi ngumu kabisa. Sheria ya kuleta maelezo hayo mpaka ikaeleweka, ili tupate kwamba ni wakati gani tukitaka jua litoke mashariki, litoke magharibi liende mashariki, itakuwa ni wakati gani huo? Kulingana na sayansi iliyozungumzwa ni wakati gani huo? Labda maneno mawili matatu tu, manake mpaka system ya ulimwengu iliyoko sasa isimame. Ifanye nini? Isimame vap, kila kitu kisimame, halafu ianze upya. Ushaona? Lazima ianze upya. Iwe hivi sasa labda ulimwengu unakwenda hivi, ndio jua linatoka mashariki, igeuke ulimwengu uende hivi, ndipo jua litoke wapi? Litoke magharibi. Bila hivyo haliwezi kutoka jua magharibi. Tumeelewana nafikiri? Kwa hiyo mpaka ile system ya dunia ifanye nini? Isimame. Ndio rafiki yangu alikuwa anataka kusema siku ya kiyama, lakini siku ya kiyama ikija siku ya mwisho hakuna tena mambo mengine. Hivi sasa yawezekana kwamba ulimwengu usimame ugeuke uende kivingine? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo Mtume Ibrahim alayhi salam akamwambia yule mfalume kafiri, ikiwa wewe na wewe ni mfalme unao uwezo, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib. Mfalme akashindwa, na Nabii Ibrahim alikuwa yajua kwamba hawezi, alimpa hoja ya juu kabisa. Tumeelewana nafikiri haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa maneno makubwa kabisa katika dunia hii ya kwamba jua linatoka mashariki, hakuna mwingine anayeweza kulitoa magharibi. Hili jua linakwenda mpaka likasujudu kwenye arsh, halafu likishasujudu kwenye arsh, Mwenyezi Mungu aliambia rudi huko utokako. Akishaliambiwa rudi huko utokako, ndipo pale system ya ulimwengu itafanya nini? Itabadilika. Inabidi jua litoke wapi? Magharibi liende mashariki. Ni alama ya siku za kiyama hizo. Kwa hivyo iko siku jua litakwenda wewe mpaka likasujudu kwenye arshi. Likishasujudu kwenye arshi, liambiwe rudi utokako. Likishaambiwa rudi utokako, ndipo system ya ulimwengu nayo inaanza kufanya nini? Kubadilika, kwa sababu la rudi kule litokako. Kwa hivyo jua hapo litatoka magharibi liende wapi? Mashariki, badala ya kutoka mashariki kwenda wapi? Magharibi. Moja katika alama za siku ya nini? Ya kiyama. Leo hiyo hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kama tumeelewana maneno haya? Haya, tuje katika masala ya Kiarabu ya kitoto kabisa, lakini nyinyi si watoto. Naleta haya masala ya kitoto kwa sababu tuelewane.
Masala ya lugha ya Kiarabu ya kitoto kabisa ya wale watoto wadogo wanaanza sasa kusoma. Nikisema hivi katika lugha ya Kiarabu, ana ara, maana yake Kiswahili mimi naona. Nikisema anta tara, maana yake Kiswahili wewe waona. Nikisema huwa yara, maana yake yeye yuwaona. Nikisema lam ara, maana yake mimi sikuona. Nikisema lam tara, maana yake wewe hukuona. Nikisema lam yara, maana yake yeye hakuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad, alam tara, alamu ya kuuliza hiyo, alam tara. Kiswahili chake cha waziwazi ni kwamba kwani wewe hukuona? Lakini amuuliza hakuona maneno gani? Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Nikisema Kiswahili cha kawaida, kwani hukuwahi kumuona yule mtu ambaye alijadiliana na Mtume Ibrahim kumuhusu Mola wake? Yuwapi Mtume Muhammad na Mtume Ibrahim? Ni leo hiyo, yapata miaka 7,000 8,000 iliyopita tangu aondoke Mtume Ibrahim katika ulimwengu huu. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia alam tara. Ukija kile kile Kiswahili cha kwetu cha kitoto, maanake kwani hukuwahi kuona wewe? Hakuona taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini alimwambia alam tara? Wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu wakasema neno ru'ya, kuona, linagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna ru'yatul aini, kuna kuona kwa macho, wa ru'yatul qalbi, na kuona kwa moyo. Mwanadamu katika ulimwengu wake anaona mara mbili. Mara ya kwanza yuaona kwa macho yake, na hiyo ni hakika. Mara ya pili yuaona kwa nini? Kwa moyo wake. Anayeona kwa macho na anayeona kwa moyo, yupi yuaona zaidi? Anayeona kwa macho yake na anayeona kwa moyo, yupi yuaona zaidi? Kwa moyo. Ni kweli hiyo kwamba anayeona kwa moyo anaona zaidi? Ni ilmu iko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Wakasema kuna kuona kwa macho, na hiyo inaitwa ni hakika, na kuna kuona kwa moyo. Kuona kwa moyo inaitwa ni ilmu, kwa sababu nikitaka kuona kwa macho yangu naona mbele tu, nyuma sioni. Nikitaka kuona nyuma mpaka mfanye nini? Ngeuke niangalie nyuma. Nikigeuka nikiangalia nyuma, mbele naona, sioni. Wewe mwanadamu anaona upande mmoja tu, walakin anayeona kwa ilmu, kwa moyo wake anaona pande zote. Nikifunga macho yangu mimi hivi, halafu ukiniambia maneno nayashika mpaka ukimaliza yamejaa tele moyoni mwangu. Ninaweza nikayasema kama vile ulivyoniambia. Na ndiyo maana vijana wetu na watu wote duniani Waislamu wameihifadhi Qur'ani kwa moyo, kwa nyoyo zao. Mtu anakaa pahali anakusomea Qur'an, hafidhul Qur'ani tunao hawa, amehifadhi Qur'ani na moyo wake. Ukimwambia soma surat al-Hajj, akusomea a'udhu billahi minash shaitan, iko moyoni, iko ndani ya moyo, anaiona kule moyoni kwake yuisoma. Hiyo ni kweli au si kweli? Anaiona kule ndani ya moyo wake, yeye yuasoma, lakini ndani ya moyo wake yuaiona ile Qur'an. Yule ambaye hakuihifadhi hawezi kuiona. Sasa basi, chambilecho wanavyuoni, kuona kunagawanyika mara mbili. Kuna kuona kwa macho, na hiyo inaitwa ni hakika, na kuna na kuona kwa moyo. Kuona kwa moyo kuna tafsiriwa kwa elimu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, tafsiri ya kisawasawa ni ipi? Kwani hukujua? Hukuwahi kumjua na kumsikia yule ambaye amehujiana na Mtume Ibrahim, kwa sababu hakumuona kwa macho yake. Inapata miaka 7,000 8,000 iliyopita tangu Mtume Ibrahim aondoke katika ulimwengu huu. Sasa anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa masala ya kielimu, sio masala ya kuona kwa nini kwa macho yake. Upo rafiki yangu? Haya, tuje katika aya ya pili. Tukisoma aya ya 18 ya Surat Al-Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yaf'alu ma yasha. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara anna Allah, tunakuja katika masala ya kielimu sasa, kwani hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasjudu lahu, vinamsujudia yeye Mwenyezi Mungu au anamsujudia yeye Mwenyezi Mungu, man fi samawati, wale wote walioko mbinguni. Walioko mbinguni kina nani? Malaika wote wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Wa man fil ardi, na wengi ya wale walioko katika ardhi na vile vingine vilivyo katika ardhi, isipokuwa binadamu peke yake, lakini vingine vyote vilivyo katika ardhi vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Halafu akaanza kutaja baadhi ya vitu maalum, akasema washamsu, na jua nalo linamsujudia Mwenyezi Mungu, walqamaru, na mwezi pia unamsujudia Mwenyezi Mungu, wanujumu, na nyota zinamsujudia Mwenyezi Mungu, waljibalu, na majabali, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama hoa wote wanaotembea katika ardhi, wa kathirun minan nas, na watu wengi kadhalika wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wa kathirun haqqa alayhi aladhab, na wengi miongoni mwa binadamu wamestahiki kupata adhabu kwa sababu hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Wa man yuhini Allahu, na yule ambaye atatwezwa ni Mwenyezi Mungu, fama lahu min mukrimin, hawezi kupata wa kumtukuza. Inna Allaha yaf'alu ma yasha'u, Mwenyezi Mungu anafanya yale anayoyataka. Kaambiwa Mtume, kwani wewe hujui? Kama mengine alikuwa hajui akaambiwa. Sisi ilikuwa hatujui, tunaambiwa. Viumbe wote walioko mbinguni, malaika, wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Viumbe katika ardhi hii isipokuwa binadamu. Kuna binadamu wengine maasi, tangu alipozaliwa hajasujudu, lakini viumbe vingine vyote vilivyo katika ardhi hii vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Washamsu, na jua lina sujudu kadhalika. Wewe unaliona lapita tulienda zake huko, lakini linamsujudia Mwenyezi Mungu. Wewe huoni vipi lina sujudu, lakini lina sujudu. Kadhalika walqamar, na mwezi kadhalika unamsujudia Mwenyezi Mungu. Wanujumu, na nyota kadhalika zinamsujudia Mwenyezi Mungu. Kuna nyota ngapi katika dunia hii? Allahu Akbar, manyota na manyota yasiyojulikana idadi yake, zote hizo zinamsujudia Mwenyezi Mungu. Waljibalu, na majabali. Nenda ukakae siku nyingine kwenye mlima uangalie wasujudu vipi. Kaa, nenda pahali popote palipo na jabali ukakae tu masaa yote hayo, uliangalie lina sujudu au halisujudu. Kama hulioni lakini lafanya nini? La sujudu. Mount Kenya, mlima mkubwa katika Kenya hii, Mount Kilimanjaro, Mount Elgon na mingine yote inamsujudia Mwenyezi Mungu. Kama wewe binadamu husujudu, kwani Mwenyezi Mungu ana hasara gani?
Hasara ni mwenyewe. Kuna wengine hukaa siku zote hasujudu, lakini kiingia Ramadhani sasa na yeye yuenda wapi? Msikitini. Sijida zake za siku 29, 28 kwisha. Akishamaliza mbasi, aitukua kofia aitia sandukuni, atukua kanzu aitia sandukuni, atukua na kikoi ilichokuwa kiswalia akitia sandukuni, asavaa masuruali, sijida kwisha. Hiyo ni kweli au si kweli? Ukimwambia asema sujudu wewe bwana, swali wewe, kaingie peponi wewe. Mwanadamu peke yake, lakini vitu vingine vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Wa kathiru minan nas, na watu wengi kadhalika wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Tukuwa watu maalumu Kenya, tukuwa watu maalumu Tanzania, tukuwa watu maalumu Uganda, katika dunia nzima, kila pahali tukuwa percentage ya watu wema ambao wanamsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uache wale wote ambao hawakusujudu. Mwenyezi Mungu ana hasara hapo? Hana hasara yoyote. Hasara ni yako wewe usiyesujudu, au wewe ambaye umengoja Ramadhani imeingia siku 26 na 7 unakwenda kusujudu, kisha basi. Hasara ni yako wewe mwenyewe peke yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana hasara yoyote. Wa kathirun haqqa alayhi aladhab, kuna watu wengi wamestahiki kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ru'ya hapa alioambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kwani hujui? Ru'ya hapa ni ru'ya ya moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, alimuuliza, kwani huoni kwa moyo wako? Kwani huoni kwa moyo wako? Hivi sasa tunaona watu wengi wanasujudu alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tujaribu kuwapa mawaidha wasitoke misikitini. Wasitoke wapi? Wasitoke kwenye misikiti, kwa sababu kuna wengine watatoka misikitini. Tujaribu kuwaambia maneno wasitoke misikitini. Ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, wasitoke ndani ya misikiti, kwa sababu hasara itakuwa ni kwa wao. Ongezea katika viumbe vinavyosujudu katika ulimwengu huu. Tusome kwenye aya za 48 mpaka aya 50 katika surati An-Nahli. Tuna sura inaitwa suratu An-Nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili sujadan lillah wa hum dakhirun walillahi yasjudu ma fi as-samawati wa ma fil ard min dabbatin wal malaika wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Sikiza maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu kuwaambia waja wake, awalam yarau, kwani hawakuwahi kuona? Kama hawajui, je kuona hawajaona? Ila ma khalaqa Allahu, kuviona vile vitu ambavyo aliviumba Mwenyezi Mungu, min shay'in, katika vitu vilivyoko ulimwenguni, yatafayau dhilaluhu anil yamini washamail, vinageuka geuka vivuli vyake kutoka upande wa mashariki, upande wa kulia, vinakwenda upande wa kushoto. Jua likiwako mashariki, vivuli viko upande gani? Jua likiwako mashariki, vivuli viko upande gani? Wa kulia. Na jua likiwako magharibi, vivuli viko wapi? Na jua likiwa katikati, vivuli viko wapi? Vitafaya, vinageuka huku na huku vivuli. Kule kwenda huku vivuli na kwenda huku ni sijida hizo. Lau kama Mwenyezi Mungu angelitaka, jua lingekuweko huku na kivuli kiko pale pale kilipokuwa, na jua lingekuwako huku na kivuli kiko pale pale kilipokuwa. Lakini jua likiweko huku, kivuli kinakwenda huku. Jua likiweko huku, kivuli kinakwenda wapi? Huku. Jua likiweko katikati, kivuli kiko hapa. Hata vivuli vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Kivuli chako wewe unatembea, lakini kivuli chako chamsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna binadamu yuenda zake, yuenda asikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, angalia, sema tasali baadaye, lakini kivuli chake chafanya nini? Cha swali.
Yeye yuenda, lakini katika kwenda kwake kivuli cha mfuata, lakini kile kivuli kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum dakhiruna, wanaadamu nao wako katika kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wale walio na imani. Walillahi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardh, vinasujudu vilivyoko mbinguni na vilivyoko katika ardhi. Min dabbatin, kuanzia wanyama, wal malaika, na malaika wa Mwenyezi Mungu, wa hum la yastakbiruna, na wala wao hawafanyi kibri. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaika vivuli vyote vinamuogopa Mwenyezi Mungu Mola wao kutoka juu yao. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu akatawala juu ya arshi. Kuna watu wengine husema maneno ya makosa wakasema Mwenyezi Mungu yuko kila pahali. Mwenyezi Mungu hayuko kila pahali. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Maana nishawasikia watu wengi wakisema Mwenyezi Mungu yuko kila pahali. Hisabu kila pahali, hebu hisabu. Tuhisabu kila pahali. Kila pahali wapi? Kila pahali na kwenda mpaka wapi? Chooni haiendi hiyo. Yuko huko chooni Mwenyezi Mungu? Abadan, hayuko huko. Mwenyezi Mungu ametawala juu ya arshi. Kila kilichoko katika ardhi hii wakiona kwa macho yake, lakini yeye yuko juu ya arshi. Na arshi iko wapi? Juu ya mbingu saba. Na mbingu saba ziko wapi? Ziko juu ya ardhi hii. Mbingu saba moja juu ya nyingine. Mwenyezi Mungu akatawala juu ya arshi, anaona kila kitu kilichoko katika dunia hii. Kwa Mwenyezi Mungu hayuko kila pahali. Safisheni akida hiyo ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko kila pahali. Yuko kule kwengine aliko kwa ilmu yake, lakini yeye ametawala juu ya nini? Juu ya arsh. Arrahmanu ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Lakini mwenyewe ametawala juu ya nini? Juu ya arsh. Maneno makubwa haya. Kwa hivyo viumbe wa Mwenyezi Mungu malaika na viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine isipokuwa wanadamu ambaye wakati mwingine huwa asi, viumbe vingine vyote yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao kutoka juu yao. Wayafaluna ma yu'maruna, na malaika wanafanya kila wanachoamrishwa kinyume na binadamu. Binadamu wengine hawafanyi wanaoambiwa, wengine wanafanya, wengine hawafanyi, wengine hawafanyi kabisa. Lau kama wafanya, basi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kingekuwa mbali kabisa, Qur'an. Lakini Qur'ani imebebwa ni baadhi ya watu, watu wengine hawakuibeba. Yajulika, wanaijua baadhi ya watu na watu wengine hawaijui. Wanaiheshimu baadhi ya watu na watu wengine hawaiheshimu Qur'an. Lakini kitabu kitukufu kabisa ambacho chataka kiheshimiwe ni watu wote. Maneno makubwa haya ambayo tunayazungumza kwenye siku hii ya leo ya darasa yetu ya mwanzo katika msikiti wetu huu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, maana yake kwani hujui wewe? Inakuwa kuona kwa moyo sio kuona kwa nini? Kwa macho. Ni kuona kwa moyo sio kuona kwa macho. Kuona kwa moyo kuna bakia zaidi kuliko kuona kwa nini? Kwa macho. Binadamu anakwenda we mpaka macho yake yanaanza kuharibika. Yanaanza kuharibika macho, akianza kuharibika macho aenda kupimisha miwani. Anaendelea na miwani we mpaka ile miwani awe haionei pia. Akifika daktari anamwambia badilisha namba, namba yako imebadilika. Abadilishe namba nyingine mpaka jioni linakuwa kubwa. Aende we mpaka hata akivaa miwani haoni. Mtu ambaye akivaa miwani haoni, dawa yake nyingine ni ipi? Miwani mfika mwisho. Daktari amwambia sasa wewe basi, nasikitika, I'm sorry. Kitu gani kingine kitamsaidia ili aone? Moyo wake. Moyo wake.
Moyo wake. Moyo wake ndio unamsaidia, anahifadhi mambo, maneno anayosikia misikitini, wapi, anayehifadhi kwa moyo wake, anahifadhi kwa moyo wake. Na mashallah kule Arabuni nimeona baadhi ya wanavyuoni hawaoni, lakini elimu zao bahari, ilmu bahari kabisa, lakini haoni. Alisoma tangu ni barobaro wewe, akifika labda miaka 20, 25, macho akapotea. Macho kishapotea, moyo wake unashika zaidi kuliko kitu chengine, unanasa kweli kweli, chochote unachomwambia yofanya nini, yuwashika. Sasa amejaza ilmu katika moyo wake, lakini haoni. Kwa hivyo mwanadamu anaona mara mbili, anaona kwa moyo yake na anaona kwa moyo wake. Moyo unapoona unaona zaidi kuliko macho yake, unaona zaidi kuliko macho yake. Haya maneno yote ambayo tunayazungumza hapa yanaingia moyoni zaidi, hayaingii katika macho yetu, yanaingia moyoni na yatabakia katika nyoyo zetu, yatabakia katika nyoyo zetu, hata macho yakipotea. Lakini popote utakapofika, ukitaka kuwaambia watu maneno utawaambia, kwa sababu yako wapi? Yako ndani ya moyo. Kwa hivyo jaribu ndugu yangu, wakati wote kila unalolisikia ulihifadhi katika moyo wako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kwani hukuwa, sio kuona, kwani hukuwahi kujua, hujui wewe anna Allaha kadha, anna Allaha kadha, kujua kwa sababu yuwaona kwa moyo wake. Nafikiri iko wazi inshallah. Tumebakisha dakika ngapi kumaliza darasa yetu? Imekwisha? Kwisha kabisa. Haya, namaliza maneno yangu kwenye aya hii, kuongezea ya kwamba malaika wanamsujudia Mwenyezi Mungu na kwamba wanyama wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na binadamu kadhalika wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Kitu cha muhimu kabisa hapa ni kwamba malaika wanatushinda sisi. Malaika wanatushinda, yafaluna ma yumarun, wanafanya yale wanayoamrishwa. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika wanafanya. Lakini mwanadamu anaisoma Qur'ani, amri zote za Mwenyezi Mungu ziko ndani ya Qur'ani, lakini wengi wa wanadamu wanaipuuza Qur'ani. Wengi wa wanadamu wanaipuuza Qur'ani. Kwa hivyo wanaijua lakini wanaipuuza. Na mwenye kupuuza malipo yake kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Anaipuuza malipo yake kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni adhabu. Mwenyezi Mungu atakana muadhibu anaipuuza. Kwa nini anamwadhibu? Kwa sababu amepuuza amri yake. Maneno ilikuwa yanastahiki yeye ayafanye na yuwaweza kuyafanya, lakini akayaacha kusudi, hakuyafanya. Anapuuza, anampuuza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwanza amemleta yeye duniani hapa. Kabla hajamleta yeye ameleta ulimwengu huu. Huu ulimwengu kwani ulikuwa kwa wapi? Huu ulimwengu ulikuwa kwa wapi? Ulikuwa hauko. Haya, ilipokuwa hauko ulimwengu, mnadhani kwamba kulikuwaje? Nani aweza kusema maneno haya? Akatufahamisha hapo, ilipokuwa huu ulimwengu hakuna, nani aweza kusema kulikuwaje? Kulikuwa vipi? Hakuna ulimwengu. Kama hakuna ulimwengu, basi kulikuwa kuvipi huko ambako kulikuwa hakuna ulimwengu? Maneno makubwa kabisa haya ya kumfanya mtu akarukwa ni akili saa nyingine, au akalia matozi akikumbuka kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni tone la manii kwanza. Yale manii ya babake yaliyoingia katika uzao mamake kabla hayajaja yalikuwa wapi? Hata huo ulimwengu, yale manii ambayo yalikuja kwa babako ndipo yakaingia kwa mamako, tone la manii likaingia huko. Kabla hayajaja katika kiwiliwili cha babako yalikuwa wako wapi? Wanasayansi kina nani anaweza kulijibu swali hilo? Suleiman anaweza kulijibu hilo? Watu waweza kulijibu? Asema hawezi kulijibu. Yeye asema hawezi kulijibu. Kabla Tone la manii lililotengenezeka katika kiwiliwili cha babako, na tone la manii hilo likatoka wakati babako alipoonana na mamako. Tone la manii likatoka likaenda katika uzao wa mamako, lilipoingia katika uzao wa mamako likaingia katika yai. Kwa hivyo yai na tone la manii vikashikana vikatengeneza mtu. Hilo tone la manii lilikuwako wapi na yai la mamako lilikuwako wapi kabla hayajakuja? Ukifika nyumbani, billahi alaik, chukua kalamu na karatasi uandike maneno hayo. Chukua kalamu na karatasi ulijibu hilo swali. Alafu inshallah siku ya Jumamosi ukija hapa useme niko tayari, mimi nishajua tone la manii la babangu lilikuwa wapi na yai la mamangu lilikuwa wapi. Alafu usimame mbele yetu utuelezee. Utuelezee kama kweli wewe ni mwanasayansi, una ujuzi, unaweza kuwaambia watu maneno. Basi kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mazuri inshallah. Kesho tuko hapa hapa inshallah kwenye darasa yetu ya kesho Jumamosi inshallah. Hii ile ni saa 11 hivi sasa na 38. Kawaida tulisema kwamba darasa zetu mwisho saa 11:30 ili wale wanaokwenda mbali wapate kwenda vizuri. Naweza kumruhusu mtu mmoja tu kama neno la muhimu akaweza kulisema hapa inshallah. Ni nani aliye na neno la muhimu kabisa? Ni wewe. Haya.
Ni kuwajulisha ndugu zangu ni kwamba hii dunia inatuhadaa. Vipi dunia inatuhadaa?
Ni ipi iliyo na sauti? Ampe. Haya.
Dunia hii inatuhadaa. Sisi tunaona kwamba jua inatoka upande ya mashariki inaelekea upande ya wapi? Ya maghrib, lakini sivyo. Ni kwa sababu hii dunia inatuhadaa. Kama alivyosema Sheikh, njia nyingine ni kwamba hii ardhi inazunguka katika nafsi yake. Kwa sababu ardhi inazunguka katika nafsi yake mara moja kwa siku moja. Ardhi ina umbali ukipitia barabara ya equator maili 24,902. Ukisafiri katika katikati ya ardhi kuizunguka, nusu ya ardhi iko katika usiku na nusu iko katika mchana. Sasa inachukua maili 24,902, inachukua masaa 24 hii ardhi kuzunguka katika nafsi yake. Sasa basi ile spidi ambayo ardhi inazunguka katika nafsi yake, fanya hesabu, maili 24,902 gawanya mara 24, utakuta kwamba ni spidi ambayo haipungui maili 1000 kwa saa moja. Kwa hiyo ardhi inazunguka katika nafsi yake. Kwa mfano, hii taa ya kamera ndio jua, na uso wangu ndio upande ya mchana ya ardhi, hii kichwa huku nyuma ndio upande ya usiku ya ardhi. Sasa ardhi yazunguka, utaona mimi sasa naelekea jua, nasema ni saa 6 ya mchana. Ninapozunguka ikifika hapa jua naiona kando, nasema sasa ni magharibi. Sawa. Kisha ninapozunguka naona kwamba sasa kichwa yangu ndio nimeelekea upande wa jua, huko ndio mchana, huku naelekea ndio usiku. Kisha ninapozunguka naona jua yatokeza ndio alfajiri. Nikifika hapa nasema kwamba nini, nimerudi tena saa 6 ya mchana. Kwa hivyo ardhi yazunguka katika nafsi yake spidi kubwa. Wewe umetulia katika hii ardhi katika umakinifu, lakini inakimbia spidi kubwa sana. Spidi aina ya kwanza ni kuzunguka katika nafsi yake. Spidi aina ya pili ni kwamba hii ardhi yaizunguka jua kila saa moja inachukua maili, inasafiri maili 66,600. Saa moja ardhi yasafiri maili 66,600 kuizunguka jua, na hapo hapo yazunguka katika nafsi yake maili zaidi ya 1000 kwa saa moja.
Kwa hivyo hiyo ni spidi kubwa. Kwa nini inazunguka? Isipotembea kuna hatari. Kwa mfano wewe unachukua peni unaizungusha, ukizungusha peni inazunguka, haianguki. Lakini ikisimama kuzunguka ifanyaje? Yaanguka. Mtu ambaye anaendesha baskili gurudumu mbili, unaendesha baskili yenda, lakini ikisimama kwenda ile tairi lazima uweke mguu chini. Bila kuweka mguu chini itafanya nini? Itaanguka. Hii ardhi pia lazima isafiri kuizunguka jua, na lazima isafiri kama peni kama hiyo ambayo inapata usiku na mchana. Kwa sababu hiyo ndio isipofanya hivyo itakwenda kuanguka, itavutwa na jua. Jua ina power mara 28 kuliko hii ardhi. Ndio unaona wakati mwezi unapokamilika bahari hujaa pwani. Ile bahari kujaa pwani ni nguvu ya jua yavuta hii ardhi na nguvu ya mwezi yavuta hii ardhi. Kwa hivyo ardhi isipozunguka, kuzunguka jua, isipozunguka katika nafsi yake kama peni, basi kuna hatari kwamba hii ardhi itaanguka wapi? Katika jua. Nafikiri ya nafasi moja imetosheleza inshallah.
Tunashukuru masayansi makubwa makubwa hayo kabisa. Basi inshallah zibakie katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.